Yeah, thank you. Kwa majina ni Willis Mboga, Chairman People's Assembly Kenya and the East African Community and the incoming Member of Parliament from Bomachoge Chache constituency. I want to start with the current issue happening in East African Community. Leo asubuhi nimeambiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ametoka Kenya kinyume na matarajio ya wananchi wa Kenya. Nataka kujua ametumia pesa ya nani kwenda Tanzania. Nataka kuambia serikali ya Jamhuri ya Kenya, tunataka kupata hiyo pesa ambayo mheshimiwa, sijui hata nimuite mheshimiwa huyu muungwana wa Soprano anaitwa nani? Noma si noma, fire si fire. Ameenda Tanzania kwa niaba ya nani? Kwa sababu sisi kama Wakenya hatutambui, hatutaki kusema ya kwamba Mama Samia Suluhu anataka kujiapisha kwa bathroom. Na huyu Kindiki ameenda kuapisha Mama Samia Suluhu kwa bathroom. Kwa nini? Kwa nini? So nataka kusema hivi, mimi hapa kama mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi Afrika Mashariki na Kenya, nataka kutangaza rasmi, sisi kama Wakenya hatutambui uongozi wa Mama Samia Suluhu, na sisi kama watu wa Afrika Mashariki hatutambui uongozi wa Mama Samia Suluhu mpaka kukuwe na reforms in Tanzania. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Tundu Lissu, rafiki yangu sana, usikubali, usikubali, usikubali mambo ya handshake. Na sisi tumesema hivi, nimeona Tanzania askari jeshi wameamuka asubuhi na mapema kuweka barricades miji zote za Tanzania, kutoka Mwanza, Morogoro, Arusha, Tanganyika, kule Dar es Salaam, Singida, kila mahali. Nataka kuambia Mama Samia Suluhu, no amount of barricades, no amount of intimidation will stop us from getting you out of power in this week. I said by Thursday, Mama Samia Suluhu must fly out of Tanzania to wherever she wants. Na sitaki kujua anaenda wapi. Hiyo sio kazi yetu. Yeye asikuje Kenya, asiingie Uganda, asibaki Tanzania, akipenda aende Zanzibar kwao, akipenda aende Saudi Arabia, popote atakapoamua. Sisi kama Waafrika wa Mashariki tumekataa uongozi wa kimla na tunataka kusema hivi hapa. Mheshimiwa Ruto ameandika katika X yake leo na nimemjibu hapo hapo. Sijawali wakati wangu. Amesema ya kwamba sisi kama Wakenya we want to congratulate Mama Samia Suluhu, na nimemwambia papo hapo, nani amekutuma? Nani amekutuma? Kwa sababu sisi Wakenya ile moto tuliwasha Tanzania, sisi ndio tutazima, na tutazima ile siku kutakuwa na nini? Reforms in Tanzania. And I want to tell you, the East African presidents ambao muko na kiburi kuanzia Mama Samia Suluhu ya kwamba your days are numbered. Next, namuona mzee hapa ambaye anatembea na mkongojo. Ndugu yangu Mzee Yoweri Kaguta Museveni, your goose is cooked. Anza kujitengeneza, kujitayarisha kuanzia next week tuko Kampala town. Na nataka kukuambia ukweli, Mzee Yoweri Kaguta Museveni, wakati imefika uende uchunge nini wajukuu. Na huyo kijana yako ambaye wako na kiburi anatuambia sisi Wakenya ya kwamba atatukujia. Nataka kuambia Muhoozi Kainerugaba, wewe ni kijana mdogo, sisi tukianza siasa au kuwa umeanza, au kuwa umeanza wewe. Na sisi tunataka tukuambie hapa, kufikia Februari mwaka 2026 wewe utakuwa mahabusu Tanzania, Uganda. Haya, mimi nataka kurudi hapa Kenya. Mheshimiwa Kasongo anatembea kila mahali akitisha Wakenya ya kwamba nani atatoa mimi kwa kiti, nani yeye atatoa mimi kwa kiti. Nataka kuambia Mheshimiwa Kasongo, wewe hata hatutaki kukuambia nani atakutoa wewe kwa kiti, utajitoa peke yako. Utajitoa peke yako kwa sababu ile moto utaona hapa mbeleni. Wacha tumalize Tanzania, Uganda, tuko kwako. Na ile moto utaona hapa mbeleni.
Hata hutakimbia, utakuwa ushachomeka. Na nataka nikuambie hivi ndugu yangu, kwa sababu Wakenya, acha nikuambie ndugu yangu, hatuwezi badilisha Tanzania, tubadilishe Uganda, nchi yetu ya Kenya itushinde. Na sisi wenyewe hapa, sisi ndio tumeanzisha mchezo na hii safari ya kuokoa dunia hii. Tulianzisha safari hii hapa, tukaingia wapi? Malaysia. Tukaingia wapi? Bangladesh. Tukatoka hapa tukaingia Nepal. Sasa tumeingia Tanzania. Na Tanzania hatupanduki mpaka nini? Mambo inyooke. Na kama unadhani tutanyooka hivi karibuni, ngo. We Kindiki, rudisha fare ulitumia Wakenya, na kwa kesho asubuhi hiyo fare niipate kwa ofisi yangu na Wakenya wafanye kazi yao. Asanteni sana.